Nipo Rwamishenyi. Kwa wale ambao ni wakazi wa Bukoba wanafahamu Rwamishenyi tunaweza tukaita ni kama Dar es Salaam hivi ya Kagera, kutokana na jinsi inavyokimbia, watu ni wengi, mzunguko wa pesa unakimbia. Kuna watu wanafunga biashara zao mjini kati jioni ile wanahamia Rwamishenyi, anatengeneza pesa mara mbili kwenye maeneo tofauti tofauti. Sasa leo nimefika kwa ajili ya kuzungumza na wafanyabiashara na wakazi wa eneo hili la Rwamishenyi kuhusiana na mambo ambayo yanahusiana na maendeleo ya mkoa wetu wa Kagera. Mimi ni Amosi Muzee. Sasa ndugu zangu, mnafahamu kabisa kwamba mkoa wetu wa Kagera takwimu za kimaendeleo sio nzuri kwa upande wa mkoa wetu, lakini ukitaja fursa ambazo zinapatikana Kagera ni nyingi. Yaani mkoa wa Kagera unapakana na nchi tano. Mkoa wa Kagera una ziwa Victoria, ziwa kubwa kuliko maziwa yote duniani. Sisi tunaelewana. Mkoa wa Kagera ni miongoni mwa mikoa yenye mifugo mingi. Mkoa wa Kagera ni miongoni mwa mikoa yenye ardhi yenye rutuba ya kutosha. Mkoa wa Kagera ni miongoni mwa mikoa yenye watu wengi, hata takwimu za idadi ya watu zinatubeba. Alafu watu wenye nguvu. Lakini ni mkoa ambao unataja miongoni mwa mikoa maskini zaidi. Sasa nataka tupate maoni ya wadau. Kwa nini mkoa wetu unatajwa kuwa miongoni mwa mikoa maskini zaidi pamoja na fursa zote hizi tulizokuwepo nazo? Karibu sana, karibu sana.
Asante sana. Kwa majina naitwa Jonas John. Mimi kwa mawazo yangu kinachosababisha mkoa uwe nyuma, kuna vitu viwili ambavyo vimekumba mkoa wa Kagera. Cha kwanza tulipata vita, cha pili tukapata magonjwa, kwa mfano kama ugonjwa wa ukimwi wanasema imeanzia huku mkoa wa Kagera. Kwa hiyo baadhi ya watu waliokuwa wana vision kwa ajili ya kuukomboa mkoa, ulipoingia ugonjwa ule wa ukimwi wengi walikufa. Nasikia vita iliurudisha sana nyuma mkoa wa Kagera. Halafu kingine, huu mkoa ni mkoa ambao nadhani ni mkoa ambao uko mbali sana kuliko mikoa yote Tanzania kutokea Dar es Salaam.
Yaani mbali kutoka Dar es Salaam.
Ni mbali kutoka Dar es Salaam kwa sababu Dar es Salaam ndo kuna kila kitu. Ndo kuna bandari, vitu vyote vinafikia pale Dar es Salaam. Sasa unavyosema kwamba kutoka Dar es Salaam kwa umbali mikoa yote, nadhani mkoa wa Kagera ndio utakuwa wa kwanza. Sasa kwa hilo serikali yetu haikuweza kutambua kwamba huu mkoa uko mbali. Kwa hiyo kama ni bidhaa labda tu kwenye kodi ile ya serikali waupe kama kipendeleo fulani kwenye kodi, ili wale wananchi na watumiaji wa bidhaa ile wanaoenda kuitumia wapate uafadhali.
Kwenye kodi ile.
Unasikia, kwa sababu wafanyabiashara, mtu anavyoagiza biashara kutoka Dar es Salaam kuja kufika huku mkoa Kagera anatumia gharama kubwa. Kwa hiyo ili arudishe ile faida na mtaji wake, inabidi ile bidhaa aipandishie mara mbili ndio apate faida. Kwa hiyo serikali kama serikali hilo nadhani hawakukaa kuangalia kwamba huu mkoa uko mbali sana na labda na makao makuu ni mbali sana na pale mji wa kibiashara ulipo.
Uko mbali.
Kwa hiyo hawakufanya, serikali kama serikali walijisahau. Alafu tulivyotoka kwenye vita, huu mkoa haukuupa kipaumbele cha kujenga kama wanavyojenga miji mingine. Kwa mfano kama nchi ambazo zimepata vita, mfano kama Libya, vita ilivyoisha wakaanza kujenga ule mji wa Tripoli ambao ndio mji mkuu. Kwa mfano kama wanavyosema kuja kujenga Gaza kama sasa hivi hivyo na vita. Kwa hiyo vita huwa ikiisha kuna kitu kinafanyika, ni kujenga mji. Kwa hiyo waliuacha hivyo hivyo, majengo yaliyokuwepo ndo hayo hayo, wafanyabiashara wengine walihama kutokana na umbali wa mkoa. Kwa hiyo naona kwenye mawazo yangu naona baadhi ya vitu hivyo ndo vinasababisha mkoa kae nyuma au uwe nyuma.
Jamani, wakati anafikiria mchango wa sisi kama Wanakagera, kama kuna mwingine mwenye mawazo naomba sogea hapa, nitampa kipaza sauti. Sisi kama Wanakagera sisi, yani kwa mfano wewe ni juhudi gani ambazo unazifanya? Kwa sababu kabla hujafikiria, yes, serikali ina kazi ya kufanya na jumuiya zingine za kitaifa na kimataifa, lakini sisi kama Wanakagera wazawa kabisa, sisi jukumu letu zaidi la kufanya ni lipi?
Jukumu letu sisi kama Wanakagera, mimi nitazungumzia kwa watu ambao kidogo wana uwezo, kwa sababu mimi sina uwezo hata kuanzisha kitu chochote kidogo cha sina. Unasikia? Mimi nasemea kwa watu wenye uwezo. Mfano kama wazawa wa Kagera, unasikia wana viwanda Dar es Salaam, wana viwanda wapi? Mimi nawaomba waje wajenge viwanda. Hakuna mkoa wote ambao unaendelea bila kuwa na viwanda. Vijana wengi wanavyomaliza shule wakishindwa wale kufeli, lakini inatakiwa waingie viwandani wafanye kazi. Nchi kama China imeendelea, lakini China haikuendelea kwamba wote ni wasomi. Nchi kama China Watu waraia wengi wa China wameendelea kwa sababu walijenga viwanda, watu wakaingia viwandani kufanya kazi, na nguvu kazi ya taifa huwa ni vijana. Sasa utakaje kwenye nchi ambayo mji ambao una kiwanda kimoja sio viwili, watu wamewekeza kule. Mimi nawaombe waje wawekeze huku kwao, wajenge kiwanda.
Sasa shukrani sana.
Asante.
Wewe unaitwa nani jina lako?
Naitwa Jonas John.
Utaingia kwenye historia ya maendeleo ya Kagera, tutakukumbuka. Brother hapa umemsikia ametoa mawazo yake, amezungumza kuhusiana na sababu za kihistoria, vita ya Kagera, kwa namna ambavyo juhudi zimekuwa ndogo. Wewe ni sababu zipi unafikiria kwa nini mkoa wa Kagera tumekuwa kwenye takwimu mbaya za kiuchumi pamoja na rasilimali zote tulizokuwepo nazo?
Ya mimi nazo before sijazama kwenye mada, kwanza nijitambulishe.
Yeah.
Mimi naitwa Buta Juma almaarufu kama BJ Juma, ni msanii wa Bongo Flava, lakini pia mimi ni mwenyeji wa mkoa huu wa Kagera.
Sasa
Mimi na sababu kuu mbili. Sababu ya kwanza, unafiki.
unafiki
Yaani mkoa wetu wa Kagera yani kuna unafiki mwingi sana. Na ndio maana utakuta mtu maybe yupo Kigoma, yupo Dar es Salaam, anakuambia mimi siwezi kwenda kujenga Kagera kwa sababu kule ni watu ambao huwa wanakatisha tamaa. Na ni kweli, sababu ukiangalia unaweza ukafanya kitu badala ya watu kukupush kwa kukutia moyo, hata kama inaonekana labda mbeleni utakuja kukwama, lakini behind huku wamekupush kwa kukutia moyo kwamba utakuja kufanikiwa, wao wanaukatisha tamaa. Ndio maana ukiangalia baadhi ya watu ambao wana pesa zao hawawezi kuleta maendeleo hapa kwa sababu wanajua kuna kitu ambacho ni cha unafiki. Yaani unafiki na ndio chanzo kikubwa kwa mkoa huu kuto kuendelea. Hiyo ni moja.
hiyo ya kwanza.
Ya pili, humu hakujaa na wageni wengi kutoka mikoa tofauti tofauti.
Yani ni sisi tu.
Yaani ni sisi kama sisi.
Sasa
Ndio maana ukiangalia Dar es Salaam pale watu kutoka mikoa tofauti tofauti ni wengi sana. Kwa hiyo mtu akifika pale anaona da, sasa kwa kuwa mimi tayari nimehamia huku na familia, ni bora kila kitu nikifanyie hapa, anajenga biashara zake na mambo yake mengine. Lakini sisi hapa ni sisi kwa sisi. Kwa hiyo hakuna ile kwa hiyo hakuna ile changamoto ya kwamba mtu kutoka Dodoma kuja hapa labda ameanzisha kiwanda fulani, sisi kama sisi tumuige.
kwa tunajuana
No. Yaani kwamba mimi nikianzisha duka labda la kuuza mchele, mwingine anakuja. Yaani sisi kwa sisi, mwingine anakuja anaweka duka lingine la nini?
sisi kwa sisi
La mchele.
la mchele pale.
Badala yote biashara ambayo ni tofauti na mimi niliyoifanya ya mchele, naye analeta ile ile. Kwa hiyo sababu unafiki na ni wanamkoa huwa kujawa na mwingiliano wa watu wengine kutoka mikoa mingine.
Sasa unafiki tufanye nini sasa ili tuache? Kwa sababu unafiki si kama katabia hivi tunaweza tukakaacha. Sasa tufanyeje ili tukaache? Maana tunaweza tukasema unafiki kia unazungumzwa sana, unafiki ndio unazaa maneno kama kamnobele, si vitu gani.
Yeah.
Tufanye nini sasa?
Kuna kitu kimoja sana nikasema, unajua mtu kama kushakuwa na hiyo tabia ya ambayo kwamba huwezi ukaiacha, ni ngumu. Yaani hata tufanye nini? Yaani tabia ambayo itaendelea kuwa kuja vizazi na vizazi, yaani tabia ambayo haiwezi ikaisha. Labda kama yani tutaishi hivyo hivyo na sijui kama tutaendelea.
Kwa tuishi humu humu.
Yaani sijui. Yaani sijui kwa sababu au katabia ka kukatisha watu tamaa kataendelea kukua, mwisho wa siku mkoa wetu utaendelea kurudi nyuma. Umesema kwamba ni watano kutoka mwisho, si ndio?
Ya,
Sasa tutafika sisi tutakuwa wa kwanza kutoka mwisho, yani ndo wa mwisho tutakuja, kwa sababu tabia hiyo imekithiri sana sana.
Kwa wewe uamini kama tunaweza tukabadilika?
Sidhani kama inaweza kubadilika, sidhani.
Jamani, kuna mwingine ana mawazo hapa. Njoo sogelea.